Katika pitepite zetu katika soko hili la Eldoret, bidhaa kama nyanya na kitunguu zimeongezeka mara mbili kutokana na bei ambayo wauzaji huwa wananunulia kuongezeka na ugumu wa usafiri kutokana na marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 1 jioni.
Kashifa inafanya nyanya zenyewe zinachelewa kwa njia, zinakuja zimeharibika. Muda yenye tumepewa ya kuuza ni kidogo, kitambo muuzeuza ndio hiyo tumeanza kufukuzwa. Sasa hali imekuwa ngumu, tujui tufanyaje.
Wauzaji hawa aidha wanasema kuwa saa za kufunga biashara zao kuanzia saa 9 mchana zinapelekea baadhi ya bidhaa zao kuharibika, jambo ambalo linachangia kupanda kwa bei ya bidhaa hizo muhimu.
Tunaomba tu serikali itusaidie at least, juu masaa ikifika ile tunatolewa na nyeunyo yenye si ya kawaida. Sasa tumeshindwa tufanyaje?
Wauzaji wa mboga za kienyeji pia hawakusazwa. Walisema kuwa mboga hizo huharibika ikiwa lazimu wauzaji kutupa na kukosa kununuliwa baada ya masaa ya biashara kupungua.
Mboga hii size hii nauza shilingi 30. Hii tulikuwa tunauza 20. Lakini hii sasa ni ya 20. Lakini unaweza kuuzia mtu 3 50. Kwa sababu maisha imekuwa ngumu sana.
Haya yote yakisababishwa na janga hili la homa ya korona, hali ngumu ya maisha ikiendelea kushuhudiwa iwapo serikali haitawajibika kulinda wenyeji kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa.
Na masaa zinawadia karibu watafunga soko. Na huko nje naye ninaogopa municipal kukimbia. Sasa tunaomba hata wangetuongezea hata masaa kidogo, hata ifike saa 11. Hiyo alafu sisi wenyewe tunajua, kwa sababu lazima tunajua tunatakana tukimbie tuende kwa nyumba kwa sababu ya shida yenye iko. Si ati ni mtu amefanya, lakini shida yenye iko. Sasa sisi wenyewe tunajua hata ikifika hiyo saa 11 mtu hata atatuambia amka muende. Sisi wenyewe tutaamka na tukimbie tuende.
Huenda mwananchi wa kawaida akashindwa kununua bidhaa muhimu za kawaida iwapo serikali haitadhibiti ugonjwa huo ambao unasambaa kwa haraka. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.